Moja ya eneo ambalo tunapaswa tulizungumze, kwanza tuambie athari zake ni nini. Unajua rushwa ya ngono imekuwa haifahamiki, yaani watu hawawezi kuitafsiri kwa yani ubaya wake jinsi ulivyo. Umeelewa vizuri? Nikisema mimi ni Clemence, nina watoto, nina mke, nina wazazi, napendaga watu niwaeleze kwamba fikiria huko hapa kwenye chombo una mke wako yuko kazini, anapenda kupandishwa cheo, anaomba rushwa ya ngono, unajisikiaje?
Lazima ujisikie vibaya.
Unajisikiaje ulipo hapa una mtoto wako unamsomesha, yuko form 3, anaomba rushwa ya ngono na unalipa hela kubwa sana kwenye taasisi ya elimu, na anaomba rushwa ya ngono ili apite au asipite, na asipotoa, kama ana uwezo anaanza kufelishwa na kuyumbishwa vyuoni. Unajisikiaje?
Lazima ujisikie vibaya.
Mama yako sasa hivi tunavyozungumza, kuna watu wengi wengi wana wazazi ambao wako makazini, anapenda kupandishwa cheo au anapenda kupata fursa ya kwenda kusoma na sehemu nyingine na vitu vingine tofauti tofauti. Unajisikiaje mama yako akiomba rushwa ya ngono?
Vibaya.
Unajisikiaje ukienda hospitali una matatizo au jielewi kabisa, mke wako akakusindikiza kwenda hospitalini ili uhudumiwe, wanakuambia lazima kwanza utoe, mke wako atoe rushwa ya ngono. Unajisikia vibaya na kadhalika na kadhalika. Kuna maeneo mengi. Unajisikiaje mke wako au umepata fursa, dada yako anataka kushiriki kwenye fursa za kiuongozi, na mwisho wa siku kwenye mchakato wa kisiasa dada yako anaomba rushwa ya ngono.